Yaani zile vurugu za mle ndani mimi sikuelewa kabisa kabisa. Watu wazima unajaribu kuwaelewesha, lugha chafu hawakuelewi.
Kweli, kweli.
Mimi nashindwa kuelewa ni watu gani wale.
Tena yani nashangaa ile mamayo, ile mahakama, yani ile Mrisho, ile Mujoka Kaboba na hii Mwalubadu inakuwa vita mule mpaka ingine naingilia.
Sana bwana. Yaani vurugu kabisa bwana.
Hatari sana ila mamayo, kwani we ile Kaboba ilikuwa nafanya hivi siku yako?
Hii mbaya sana hii.
Sawa? Alafu na we nasituka. Baadaye naona ile Sarifu nafanya hivi na nasituka. Kwani ile kitu gani mwenye amekosa amani imeondoka, mimi akasema afisie pale ili aje aulize msuri.
Halo, we Lembo. Nitubiri kungoje kwanza Lembo. Tunga maana kwanza. Chamani, naomba nikuulize swali kwa lugha ya Kiswahili.
Unanipotezea muda ujue.
Ama, we nisikilize kwanza. Unajua wewe kama sio njungu basi utakuwa Mwarabu. Na kama sio Mwarabu basi kidogo utakuwa umechanganyika changanyika na chombe chombe ya Kiswahili eh.
Hebu nyosha lugha wewe. Unanipotezea wakati wangu tu, wakuja nini?
Ama, wewe hujakosea, mimi ndio wakuja kutoka Mtwara kwetu Lipwidi.
Ah.
Kwanza nikuulize swali, unajua aliyekagundua gesi Mtwara nani?
Ananihusu nini mimi?
Ba, aloe kweli umechelewa. Mimi ndio nilikagundua gesi Mtwara. Na mimi ndio PDG wa. Mama mwe, wewe. Ha!
Kinachokuchekesha?
Afu mume wangu, wivu wa uzeeni ni mbaya. Tena mbaya sana unajua, na hasa unapokuwa una maono.
Mimi sina maono eh.
Hebu tuachane nayo maongezi ya kipuuzi bwana.
Kwa sababu ulimuona koto kijana amekutana, sasa nataka kukutana ya uzeeni, mkumbushane. Si ndio?
Sisi watu wazima unajua, kuna maongezi ya maana tunatakiwa kuongea. Hebu tuache upuuzi mume wangu.
Kwa hiyo haya upuuzi hayana maana eh. Ya maana ya kwapi unajua wewe? Niambia ya maana unataka wewe.
Ile kaoshi tuihamishie hapa nyumbani ili tuepuke kodi ya pango. Unalionaje hili?
Na hii mimi nafahamu kabisa kwamba wewe na mzee Mrisho mnachombezana kimahaba.
Mzee Mwalubadu, angalia, angalia Mzee Mwalubadu. Mimi usifikirie kama ni huyo rafiki yako huyo Liwali Jumbe. Utaangamia, nakwambia utaangamia.
Sio siri bwana Mabahati. Mimi najua kwamba wewe ndiye kuwadi uliyemkuwadia Bi Sophia kwa Liwali Jumbe ili nyumba iwe tupu wewe uhamie.
Ondoka hapa mbea mkubwa we, muongo mkubwa. Toka hapa. Ndio maana nyumba yako imekushinda, mpumbavu mkubwa we. Maneno gani anazungumza mwanaume?
Sasa nikwambie kitu, anachokipata mzee Mrisho kwako wewe na mimi nakihitaji nikiwa kama mwanamume. Unaona bwana? Si umenielewa? Tumekubaliana au kwa sababu ana madevu namna hiyo?
Yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Hebu ondoka hapa. Niondokee hapa.
Eh!